Na sasa tukielekea mahakamani, Paul Koech Kiprop ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 baada ya kukana shtaka la kumuua binti yake na kumzika kwa siri katika boma lake. Paul mwenye umri wa miaka 35 anadaiwa kumuua mwana wake mwenye miaka 2 na kumzika nyumbani kwake katika kijiji cha Olrongai kwenye kaunti ya Nakuru miezi 8 iliyopita. Ripoti zinaonyesha kwamba mshukiwa alikuwa ametengana na mama yake mzazi na kupewa idhini ya kumtunza mtoto huyo baada ya kutofautiana na wawili hao. Baada ya kukosa kumuona mtoto huyo kwa muda, mamake mzazi aliripoti kwa maafisa wa polisi na uchunguzi ukaanzishwa. Polisi wanasema mshukiwa alikiri kumuua na kumzika mtoto huyo alipokamatwa Machi tarehe 14. Jaji Samuel Mochoni ameamuru upande wa mashtaka kutoa ushahidi unaohitajika kwa mshtakiwa kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi. Kesi hiyo itasikilizwa mwezi Mei tarehe 10.
The accused is hereby admitted to surety bond of Kenya shillings 300,000. The prosecution is to furnish the defense with copies of all witness statements and documents or evidence they seek to rely on in trial. This case shall proceed for hearing on the 10th of May 2023.